Sasa kitendo hiki ambacho kama mkoa umeamua kukifanya ni ukombozi mkubwa sana katika swala zima la lishe. Kwanza kama ulivyosema, namna gani tutoke hapa? Kwanza ni kujua ni kweli sisi tuna asilimia 32 ya udumavu. Kuna maeneo ambayo unaweza yakatusaidia. Kwanza ni kiwango cha ufaulu wa wanafunzi. Hiyo ni indicator inayoweza kuonyesha kwamba je, tuko katika kipindi gani. Kwa hiyo bado idara ya elimu inaweza ikawa ni sehemu mojawapo ya kuonyesha viashiria vya uwepo wa udumavu, maana yake uwezo wa kufikiri. Udumavu sio kwamba mrefu au mfupi. Hata sisi watu wazima tuko makazini tukawa tumedumaa. Unakuta mtu anapelekewa mafaili yanakaa siku 3 juu ya meza yake hajayatoa, huyo mtu amedumaa. Kwa hiyo lishe ni kitu kinachotoka mbali sana. Kwa hiyo ni swala hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunalolizungumza ni uhai wa taifa letu. Tunatengeneza kizazi gani katika uwezo wa kufikiri? Mikakati zaidi ianze kwenye familia. Katika mikakati yetu yote hii ya mkoa, tujikite kwenye kutoa elimu katika ngazi ya familia. Kwa hiyo ngazi ya familia ndio ambayo ningeomba tujikite sana kuielewesha. Na katika kuielewesha ni majukumu ya halmashauri za wilaya kupitia wataalamu wetu kuona kwamba katika vikao, mikusanyiko yote hii ya vijiji, ya mitaa, swala la lishe liwe ajenda namba moja, lizungumzwe kila wakati.
Kwa hiyo idara ya kilimo ingewajibika katika swala hili kuhimiza watu kilimo hiki cha kupanda nyumbani mboga mboga, ambayo gharama pia itakuwa ni chache. Badala ya mtu kutoa hela atapanda nyumbani kwake, amezunguka pale pale, alafu mboga ambayo ni sehemu kubwa ya lishe hasa kwa watoto wa wadogo inaweza ikapatikana. Lakini kama haitoshi, swala la pili la matunda matunda, hapo nyuma pia vile vile ilikuwa halmashauri, idara ya kilimo inatengeneza miche ya matunda, halafu wanaotesha, wakishaotesha halafu inapigwa mbiu kama hivi masika, watu wote wanakwenda kuchukua pale miche miwili mitatu, wanapanda kuzunguka nyumba. Kwa hiyo panakuwa pana matunda. Kwa hiyo hili nalo likitizamwa kwa upana na marefu, kama itafaa, linaweza likasaidia sana matunda kupatikana nyumbani.
Hiki ni kikao chetu cha kwanza katika kuelekea ukombozi wa lishe ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Jambo la kwanza la kusisitiza ni kamati yetu hii kuendelea kuandaa maandiko na mikakati mbalimbali kama tulivyoweza kuwaelekeza hapa yanayoonyesha hali ya mkoa, bila kusahau utekelezaji wa mkataba wa lishe uliopo sasa, kwa maana utoaji wa fedha na afua zote zilizopo katika mkataba ule bila kukwama hata jambo moja. Lakini lingine kama tulivyokubaliana, masuala ya kuona hali halisi ya mkoa namna ambavyo ipo na maeneo gani ambayo yameathirika zaidi ili yaweze kupewa kipaumbele na kutafutiwa mikakati ya kumaliza hali itakayoonekana. Lakini swala lingine ni kwamba tumekabidhi kamati majukumu na matarajio yetu ni kwamba kwa haraka na kwa ufanisi wataendelea kufanya kazi hatua kwa hatua na kuendelea kufanya ufuatiliaji kama kamati kuu ili tuweze kuhakikisha kwamba tunafanikiwa. Pamoja na hayo, shughuli za lishe, shughuli za usimamizi kwenye halmashauri zote ziendelee kama ilivyopangwa katika bajeti ya mwaka wa fedha tunaoendelea nao. Lakini jambo lingine nje kidogo ya hili la lishe ni swala la madeni ya wazabuni na watoa huduma. Bado tuna tatizo hilo katika mkoa wetu. Niwatake wakurugenzi kwa mara nyingine wakisimamiwa na Mheshimiwa Mstahiki Meya pamoja na wenyeviti wa halmashauri kuhakikisha kwamba madeni yanalipwa, lakini pia madeni yaendelee kutengewa bajeti katika bajeti tunayokwenda kuandaa sasa, ili tuweze kuyamaliza na kuondokana na malalamiko ambayo yamekuwepo kwa muda mrefu.
Kama maajenti wa mabadiliko ndani ya mkoa wetu wa Katavi, tumekubaliana kwamba sasa tupo tayari kwa ajili ya kutokomeza lishe mbovu, udumavu na hali yoyote ya kiafya ambayo hairidhishi. Na kwa maana hiyo basi tuombe kwamba kila mmoja akawajibike ipasavyo kwenye eneo lake ili tuweze kutimiza na kukamilisha mipango yote tutakayoiweka.